Mercy. Now our guest of honor, first we are proud. Sisi kama serikali gatuzi ya county tukishirikiana namna hii tukifanya kazi ambayo itasaidia vizazi vijavyo, na kwa hivyo Deputy, I mean County Commissioner, we work very closely with his office, with the national government team, and this is another opportunity ambayo tumepata tuweze kufanya a joint effort tukitekeleza maamuzi ya president wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Sisi kama serikali ya county, ningependa tu kuguzia mambo mawili tu ambayo tunafanya, kwa sababu masuala ya climate change ni masuala ambayo yanahusu sana wakulima. Mvua ikikosekana ama mvua ikiwa nyingi zaidi jinsi ambavyo imekuwa msimu huu, mtu wa kwanza ambaye anasikia uchungu, mtu wa kwanza ambaye anasikia uzito wa hali ya mabadiliko ya anga ni mkulima. Sisi kama serikali gatuzi tumeweza kuhakikisha kwamba kuna dams ambazo zinachimbwa ili ziweze kuzuia maji ambayo yanakimbia kwa kasi yakienda kuleta madhara na hasara sehemu za chini pale, sehemu za Nyatike na sehemu zinginezo. Pili, tunajaribu kuhakikisha kwamba pamoja na hali ya mazingira kubadilika, wakulima waendelee kupata mazao yanayotosha. Tumefanya nini? Kwanza, tumeongezea budget ya mbegu kutoka milioni 2.5 ambazo tulipata tulipoingia katika serikali hii hadi milioni 15 ambazo tutapeana mbegu kwa wakulima wetu muweze kupanda mbegu zinazostahili. Pili, kuna shida ya fertilizer, singependa kwenda mbali hapo, lakini kwa mara ya kwanza serikali yetu gatuzi imepeana milioni 144, 144 million ambayo itaongeza effort ya national government ambayo imekuweko ili wakulima wetu tuweze kutoa chakula cha kutosha, tuweze kupata pesa ya kutosha kutoka kwa kilimo. Najua kwamba leo ni siku ya kupanda miti, singependa kwenda mengi, lakini ni kuhakikishia kwamba serikali yenu gatuzi imesimama imara na tutashirikiana ili tuweze kuona jinsi ambavyo tutapunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Kwa hayo machache, nafikiri nitachukua.